Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, naomba nikukaribishe tena kwenye jumuiko wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa, ikiwa leo ni Julai 10 mwaka 2023. Moja kati ya taarifa ambao utapata nafasi ya kusikiliza leo, shambulizi la anga la Marekani limemuua kiongozi wa IS huko Syria, huko Algeria imetia saini mikataba ya mafuta na Ufaransa dola milioni 740. Rais Ramaphosa wa Afrika Kusini amesema mkutano wa BRICS utakuwa ana kwa ana, huku wahamiaji takriban 300 wakisafiri kwa boti kutoka Senegal kwenda Uhispania wamepotea. Naam, taarifa hizi za DW24 Swahili zinapewa nguvu ya kutosha toka kwa kampuni ya kibabe kabisa ambayo inatoa huduma mbalimbali za mambo ya security, mambo ya IT. Kama unahitaji huduma ya domain sales, hosting, cyber security, database, server, cloud service, websites, apps, email, marketing au artificial intelligence, naomba nikupe taarifa njema tu kwamba TechX ambao wanapatikana Watford, United Kingdom, wapo tayari kukupatia hii huduma na huduma nyingine nyingi. Watembelee sasa hivi kupitia website yao www.store.techx.live, lakini upande wa Instagram na Facebook wanatumia kama TechX Limited. Vile vile wanapatikana upande wa Twitter. Naam, hujambo, naomba unikaribishe kwa mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Moja kati ya taarifa ambayo imezungumzwa sana ni shambulio la anga la Marekani limemuua kiongozi wa kundi la Islamic State mashariki mwa Syria, kamanda wa kijeshi la Marekani amesema Jumapili. Taarifa ya Centcom.com imesema mshambulizi la anga limemuua Osama al-Muhajir lilifanywa Ijumaa. Tumeweka wazi kwamba bado tuna nia ya dhati kulishinda kundi la ISIS katika eneo lote, alisema Jenerali Michael Erik Kurilla, kamanda wa kamandi kuu ya Marekani. ISIS bado ni tishio sio tu kwa eneo hilo bali hata zaidi ya hapo. Taarifa hiyo imeongeza kuwa operesheni dhidi ya IS pamoja na vikosi washirika nchini Iraq na Syria zitaendelea kufikia kushindwa kwa kundi hilo. Pia imesema hakuna dalili zozote kwamba raia yoyote aliuawa katika shambulio la anga la Ijumaa. Hata hivyo, vikosi vya muungano vilitathmini ripoti ya raia aliyejeruhiwa. Shambulizi la Ijumaa dhidi ya IS lilifanywa na ndege zisizotumia rubani MKS, ambapo lilishambuliwa na ndege za Russia katika mapambano ambapo ilidumu kwa takriban saa 2. Kampuni ya mafuta ya serikali ya Algeria Sonatrach ilitia saini mikataba yenye thamani ya dola milioni 740 na kampuni kubwa ya nishati ya Ufaransa ya Total Energies. Sonatrach ilisema katika taarifa yake. Mikataba hiyo ilijumuisha mikataba ya hydrocarbon kuhusu unyonyaji wa TFT Tinfou Tabatière ya pili na viwanda vya TFT South katika jangwa kusini mashariki mwa Algeria, pamoja na mikataba ya gesi ya asili na nishati mbadala. Mikataba ya TFT ya pili inatoa uwekezaji wa mwendeleo wa karibu dola milioni 332 na kuwezesha kupata mita za ujazo bilioni 43 za gesi, tani milioni 400.3 za kemikali za gesi na tani milioni 5.7 za LPG, ilisema taarifa hiyo. Uwekezaji wa maendeleo wa mkataba wa pili TFT SAD unakadiriwa kuwa dola milioni 400.7 na uwezekano wa kupata mita za ujazo bilioni 11.5 za gesi, tani milioni 1.3 na za kemikali za gesi na tani milioni 1.6 za LPG, iliongeza. Kulingana na Sonatrach, uzalishaji wa pamoja wa mizunguko miwili ya TFT ya pili na TFT South itazidi mapipa 100,000 ya mafuta kwa siku ifikapo mwaka 2026 dhidi ya uzalishaji wa sasa kwa mapipa 60,000 za mafuta kwa siku.
Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema kuwa mkutano wa kilele wa mwezi ujao wa BRICS ambapo Putin amealikwa kuhudhuria utafanyika ana kwa ana licha ya hatia ya kukamatwa kwa kiongozi huyo wa Russia. Afrika Kusini ni mwenyekiti wa sasa wa BRICS, kundi la ambalo linajumuisha Brazil, Russia, India na China, kutoa changamoto kwa miundo ya utawala wa kimataifa unaoongozwa na Marekani na Ulaya. Mkutano wa kilele wa BRICS unasonga mbele na tunakamilisha majadiliano yetu juu ya muundo, Ramaphosa aliwaambia waandishi wa habari wa Afrika Kusini pembeni ya mkutano wa chama tawala cha ANC, akiongeza kuwa atakuwa mkutano wa ana kwa ana. Hakusema ikiwa ni Putin ambaye anatafutwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kwa tuhuma kwamba Russia itawarudisha watoto wa Ukraine kinyume cha sheria ili na atahudhuria mkutano huo au la. Takribani watu 300 waliokuwa wakisafiri kwa boti tatu za wahamiaji kutoka Senegali kwenda visiwa vya Canary nchini Uhispania hawajulikani walipo, limesema shirika la misaada la wahamiaji la Walking Borders siku ya jana Jumapili. Boti mbili, moja zikiwa zimebeba watu 65 na nyingine ikiwa na kati ya watu 50 mpaka 60, zimepotea kwa siku 15 tangu walipoondoka Senegali wakijaribu kufika Uhispania. Helena Maleno wa Walking Borders alisema waliwaambia shirika la habari la Reuters boti ya tatu iliondoka Senegal Juni 27 ikiwa ni imebeba watu 200. Familia za wale waliokuwemo ndani ya boti hizo hawajapata taarifa au habari zozote kutoka kwa watu wao tangu walipoondoka. Maleno alisema boti zote tatu ziliondoka Kafountine kusini mwa Senegal, kiasi cha kilomita 1700 sawa na maili 1053 kutoka Tenerife pamoja na visiwa vya Canary. Familia nzima wasiwasi mkubwa. Kuna takriban watu 300 kutoka eneo moja la Senegali, watu ambao wameondoka kwa sababu ya ukosefu wa utulivu nchini Senegali, Maleno alisema. Na huo ndio mwisho mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com, lakini unaweza kutufuatilia pia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia kama DW24 Swahili. Vile vile tuko upande pia wa TikTok. Taarifa hizi za DW24 Swahili zinapewa nguvu na TechX, mabingwa hawa ambao wana uwezo mkubwa wa kufanyia kazi mbalimbali za mambo ya IT kwenye upande wa security, domain sales, hosting, cyber security, database, cloud service, websites, apps, email marketing, artificial intelligence. TechX wanapatikana Watford, United Kingdom. Wacheki sasa hivi kupitia website yao www.store.techx.live. Instagram, Facebook na Twitter wanatumia kama TechX Limited. Limited.
Leo nina taarifa njema inayohusu mambo ya huduma zote za IT. Kama wewe ni mfanyabiashara au mtu binafsi na unahitaji kufungua kampuni na hujui pa kuanzia, au labda haujui kutengeneza website, TechX tuna uwezo mkubwa wa kukufanyia hiyo kazi. Kifupi ni hivi, TechX tunatoa huduma zote za IT domain sale au kutengeneza tovuti zote za .com, .net, .uk, .tz cyber security, hosting na VPS hosting, database, server game, cloud service, apps, professional emails, UI au UX in design, online marketing na AI au artificial intelligence.
kama vile na kuendelea, website,
TechX tunapatikana Watford, United Kingdom.
Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya store.techx.live na email yetu ni support@techx.live. TechX, innovating the future.